Shiza Ramadhani Kichuya ni mchezaji ambaye amewahi kucheza Simba, lakini amekuwa na tamaduni au desturi ya kuifunga Yanga mara kadhaa. Lakini leo amepoteza kufunga magoli 2-1 akichezea Namungo, lakini yeye amefanikiwa kufunga goli moja. Ni huwa anaikamia Yanga au huwa anaweka nadhiri kuifunga Yanga?
Na hizo goli tatu sijafunga, hatujafunga Yanga tu. Nilifunga huko nyuma na leo nimefunga tena. Kwa hiyo huu ni mchezo wa mpira. Kila timu ambayo unakutana nao unatakiwa ufanye vizuri mwalimu alivyokuelekeza ili uweze kufunga. Kwa hiyo mimi nimefunga mpaka leo na goli tatu. Kwa hizo goli tatu sijaifunga Yanga tu. Kuna timu nyingine nimezifunga. Kwa hiyo ni mchezo wa mpira ndio uko hivyo.
Umekuwa ukifunga Yanga mara kwa mara na umekuwa ukitamba.
Sasa wewe jiulize, toka nimeanza kucheza mpira mpaka leo, hao Yanga nimewafunga mechi 4 tu. Lakini hapo tofauti na hapo kuna magoli kibao nishafunga nyuma. Kwa hiyo ni mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Hii ni timu kama timu nyingine. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa. Kwanza unapoifunga lazima wewe mwenyewe mchezaji unakuwa unajiona uko proud kabisa. Unaona kabisa sasa mimi ni mchezaji kwa sababu hii ni timu kubwa. Unapoifunga Yanga, Simba, Azam, tayari wewe mchezaji unajua kabisa bwana mimi sasa mchezaji mkubwa kwa sababu hizi mechi kubwa.
Kichuya. Watu tunasikia hata mashabiki hapo wanasema unaikamia sana Yanga kwa sababu tangu Mtibwa, tangu Simba mpaka leo Namungo unazidi tu kuifunga Yanga. Kuna siri gani katikati hapo?
Sijaikamia, usi unanielewa? Sijaikamia isipokuwa mimi nina goli tatu kwenye ligi.
Basi una bahati nao.
Hizo goli tatu sijaifunga Yanga tu. Kuna timu nyingine nimezifunga. Huu ni mchezo wa mpira. Mayele kila mechi anafunga. Kuna mechi nyingine anatoka afungi. Kwa hiyo mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Aliweka nadhiri yake kwamba atatufunga. Umeona amefunga. Kwa hiyo kwenye kila binadamu ana kitu ambacho anajiwekea akienda kwenye mechi ili ajue anaenda kufanya nini. Kwa hiyo hata mimi tayari toka natoka huko nilipotoka, kwanza kitu ambacho hamkijui, kocha toka mechi ya mwisho tunamaliza kule na Ruvu Shooting, baada ya kutoa pasi ya goli, baada ya kukosa tena na nafasi za goli, akaniambia naomba mechi ya Yanga ufunge goli kwa ajili yangu, kocha mkuu. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwanza kwa ajili ya kocha mkuu, alishaniambia hivyo. Alafu kingine ni mchezo unatokea kwenye mpira,
Yege tena kwenye.
Kuna muda Kichuya ulionekana ukirusha kitu katika wavu wa Djigui Diarra, watu wakawa wanazomea sana, ulirusha nini?
sijarusha chochote.
Ile ilikuwa ni nini?
Ni mbinu tu za kimpira. Ndio huwa anafanya, yani unajua kwa mchezo wa mpira lazima uwe mjanja mjanja.
Ndio jana.
Kwa hiyo ile ni mbinu tu ambayo mimi nimeitumia kwamba niwafanye wale mabeki tayari kwanza waanze kuconcentrate na kile kitu ambacho mimi nimekitupa golini, wakati huo sisi tunapata nafasi za kwenda kurudisha goli. Ni mbinu tu za mpira hizo.
Kichuya. Jana ulisema kwamba leo utawafunga Yanga pia, lakini ulisema yani kwa maana mtawafunga kwa mara ya kwanza. Sasa wamewafunga nyinyi, unajisikiaje?
Kwanza ulielewa vizuri ile press nilivyosema? Wewe ulivyonioji. Nilikwambia kwamba kwa mara ya kwanza tunakwenda kucheza mechi wowote anaenda kupata matokeo.
Mtu anaenda
Ni mechi ambayo haina sare. Si ulinielewa? Nenda karudie vizuri afu utaelewa nini nilichokisema. Kwamba nilisema tunaenda kucheza mechi ambayo wowote anashinda hii mechi, hakuna sare.
mara pili ukasema atafungwa Yanga.
Mimi si mchezaji wa Namungo. Wewe ukiniuliza leo ukiniambia Namungo na Yanga nani anafungwa, mimi nitakujibu nini? Lazima nikwambie Yanga wanafungwa kwa sababu mimi timu yangu Namungo. Sasa ukikwambia mimi Namungo tunafungwa, wewe mimi nitakuwa na akili, mimi nitakuwa kichaa.
Kuna muda si unakubali uwezo kwa maana kuangalia labda quality ya mchezaji fulani au kiwango.
Nilikwambia jana, nikwambia Mayele mchezaji mzuri. Watu wanasema kwamba ndio striker bora na anaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni bora, sababu kila mtu anaona anachokifanya. Hamna ambaye haoni. Tusilete tu unafiki eti kwa sababu sisi wengine tuko Namungo, Ruvu Shooting, mtu ambaye anafanya vizuri mpe sifa yake. Unaona kila siku anadhihirisha kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hata hawa Yanga ni timu nzuri, ndio maana imepata matokeo. Na sisi timu nzuri isipokuwa tu kuna mistake tumezifanya, ndio maana wao wamepata matokeo. Asante.